Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, mnyama kabisa. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na stori nyingi kwelikweli ambazo zinazoendelea kwa sasa juu ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ikiweza kutajwa kuwataka wachezaji kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini hata nje pia ya Tanzania kuna wachezaji ambao wanatajwa kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu, na kuna nyota wengine ambao tayari wameweza kusajiliwa kabisa, usajili wao umeweza kukamilika. Kama nani? Ni kama huyu ambaye nimekusogezea taarifa kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ukweli uko vipi na kile ambacho amekisema yeye kina ukweli asilimia ngapi? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujiendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, ajua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. E bana, wekundu wa Msimbazi Simba ni kama vile wanahitaji kurudisha ufalme wao ambao walikuwa wameweza kuupoteza kwa miaka ya hivi karibuni, mara baada ya ubora wa kikosi chao kuweza sio tu kupungua, yani kuisha kabisa. Simba wakaanza upya wakiijenga Simba mpya wakiwa chini ya kocha Fadlu Davids, mpaka sasa wanaongoza ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Tofauti tu ni kwamba wanapishana na michezo na kikosi cha Young Africans ambao wenyewe kidogo wako mbele kimichezo. Sasa hapa nazungumzia Simba Sport Club ambayo inatajwa kuja kutua msimu ujao, itakuwa ni noma zaidi kwa sababu unaambiwa kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna mtu kama Fei Toto ambaye nimekusogezea story yake kuhusiana kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Taarifa zinadai ya kwamba nyota huyo ambaye kwa sasa ni kama tunaweza kusema ni dhahabu ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na si tu Tanzania, hata vilabu vikubwa barani Afrika vimekuwa vikimendea kupata saini yake ambayo kila mmoja anaistaka kwa hudi na uvumba. Hata ambaye aliweza kumpa nafasi na kuonyesha kipaji chake, naye sasa inadaiwa ya kwamba anataka ofa kumpata mchezaji huyo. Hapa anazungumzia Young Africans, wanahitaji kumrudisha nyota huyo kwenye kikosi, lakini nyota hataki, anaitaka klabu ya Simba Sport Club. Lakini kuna timu za nje kama Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Wydad na wengine kadhaa ambao wamewahi kutuma ofa kuhusiana na Fei Toto, lakini mwamba ameichomolea, anakuambia kwamba Simba kwanza, mengine baadaye. Sasa unaelezwa kwamba tajiri Mo Dewji ameweza kumalizana naye, na ndiyo sababu ya kuweza kumpa jeuri Fei Toto kuzikataa ofa zingine kwa sababu ya mkwanja ambao amepewa na tajiri Mo Dewji kusaini ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Unaambiwa rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Mo Dewji amepeleka ofa rasmi ya shilingi bilioni 1.3 pale Azam FC akihitaji saini ya Maestro Fei Toto kwenda kukipiga Msimbazi, ambapo inaelezwa kwamba sambamba na ofa hiyo ambayo itamtoa Fei Toto kutoka Azam kuelekea Simba, unaambiwa mshahara wake unakadiriwa kufika zaidi ya shilingi milioni 38 ambayo atakuwa akiweza kuipokea Fei Toto, ambapo kwa sasa Fei Toto anapokea milioni 26 pale ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Sasa unapanda mshahara wake na kufikia milioni 38 akiwa na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Tajiri Mo amesema ya kwamba swala Fei Toto kuhusiana na pesa yake ya mshahara na nini vyote anavimaliza yeye mwenyewe, hana haja ya kuweza kupata longolongo juu ya kuweza kupata pesa ya kuweza kumsajili ama kumshusha kiungo huyo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, kwani wana malengo makubwa ya kuweza kutoa taji la, hapa nazungumzia kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini lisome tu kwamba hili kombe linatambulika na Kafu, ndio lengo.
La tajiri Mo Dewji. Ndio maana kwa sasa ameendelea kukisuka kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo Feitoto mwenyewe anasema ya kwamba anajivunia na anaipenda sana klabu ya Simba, yuko tayari kucheza pindi ambapo mkataba utakapokuwa ukiweza kusoma rasmi kwamba yeye ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi ni zipi mara baada ya hiki ambacho nimekusogezea. Usisahau kusubscribe, ukalike hapo chini na ukaweka maoni yako. Hii hapa ni King.